Tufanye da'wa sana watukufu wa Kiislamu, hasa pindi wanapopotea ndugu zetu. Usikubali ndugu yako abakie kwenye maasi, kwenye uovu, kwenye ukafiri. Tumia juhudi mpaka uhakikishe ulimuingiza katika msimamo ili usije kumuona motoni. Sasa tujitahidi watukufu wa Kiislamu, tuwafanyie da'wa ndugu zetu, mama zetu, baba zetu, wakubwa zetu, marafiki zetu, wake zetu, waume zetu, wadogo zetu, wakubwa zetu. Tuanzie sana watu nyumbani, ku anfusakum wa ahlikum nara, kwa sababu ni mandhar muribe, ni picha inayotisha kumwona mtu hana lolote katika mdomo na kuzidisha moto na vipigo tofauti motoni. Allah atulinde na moto sisi na familia zetu. Watu motoni watafikia hatua ya kusema tumsikilize kwanza, tuwasikilize kwanza malaika wa motoni, huenda watatusaidia. Watawaambia malaika wa motoni, ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'adhab. Jamani, hii adhabu ni kali, basi mwambieni Mola atukhafifishie siku hata moja, basi adhabu atupunguzie. Suratu Ghafir aya 49. Fala yujibunahum, malaika hawatawajibu, malaika hawatawajibu. Thumma yad'una malikan 40 aman fala yujibuhum, watafika wanasema hao malaika ni wadogo wadogo hawa labda ni wale kapurare, hawana neno lolote. Twende kwa yule kiongozi wa malaika, yule ambaye ndiyo msimamizi wa moto wa Jahannam, ambaye ni Malik. Kiongozi wa malaika wa motoni ni Malik. Na Allah tabaraka taala anajigamba kwenye Qur'an, anasema alijalia motoni kuna malaika wengi, fitna kwa watu wenye kuingia motoni. Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wazdada alladhina amanu iman al-aya. Wama ja'alna iddatahum, hatukujalia idadi ya watu motoni, hatukujalia idadi ya malaika motoni isipokuwa ni kitisho na vipigo na fitna kwa makafiri watakaoingia motoni. Kwa hiyo ni wengi, kiongozi wao ni Malik. Watamwendea Malik, watamlilia miaka 40 hawajibu. Fayaquluna qad da'awna al-khazana wa da'awna malikan falam nujab halumma falnajza, watasema tumewaomba malaika wa motoni, tukamwomba na kiongozi wao hawakutuitikia. Jamani, njooni tuanze kulia sasa, tusikitike. Fayajzauna fala yughni anhum, wataanza kusikitika na kulia, hilo halitowatosha, kwa sababu kuna wakati mtu anaona acha nilie ndio tasikika, ndio itaonekana nimefikwa. Hawataitikiwa kilio chao. Thumma yaqulun halumma falnasbir, kisha wataitana, watasema jamani, hapa sasa hamna ujanja, tumeomba usaidizi kwa sauti zetu, imeshindikana, tumelia, imeshindikana, sasa hivi hamna ujanja isipokuwa ni kusubiri. Fayasbiruna fala yughni anhum, watasubiri halito wasaidia lolote hilo. Ni mfano pale penye umefiliwa na mtu wako muhimu kweli, ulikuwa utegemea kama anza kafa, ukalia ukalia, watu wakataza kulia sana, utaumia, utaumwa, au siki unalia na unaongeza na maneno mazito. Kwa nini Allah amemchukua huyu? Allah mimi nikufanyia nini? Allah bora ni dhulumu, nitaishi vipi? Kuna watu wanakuwa na kulia kama huko Sheikh, na huko ni kulia ambako Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwenye alikufa kimlilia hivyo anaadhibiwa. Sasa tayari umeshalia, ule mtu ashakufa, siku zimeenda, wanakuambia sasa usiendelee alia. Unaamua kukaa kimya, unatalia mpaka siku gani? Ashakufa tayari, unakaa kimya. Basi na moto ndio hivyo, watu wanasema tushalia, tumelia, machozi yamekauka, tutalia damu. Watakaa kimya, tusubirini, huenda tukisubiri itaonekana tusamehewe. Fayaqulun, ndo Allah anawajibu sasa kwenye Qur'ani. Sasa hilo ukiwa na shaka, katika sura Ibrahim aya ya 21, sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Tukitaka tusikitike, tuhuzunike, tusubiri, hamna ujanja humu, tumehukumiwa kupabaki. Wallahi mimi nakuwa na tasawwar, napiga picha kuhusu moto na kuingia, fikira zinaniishia, unakonda. Ni kwa sasa ile watukufu wa Kiislamu, haiti mtu ananenepa sana, anataka kukonda, anafanya regime. Regime ya nini? Wewe kae tu usikie habari za moto, ukumbuke moto, utakonda mwenyewe. Ukitaka kukonda, kumbuka moto, utakonda Sheikh. Wanakwambia al-Imamu Sufyanu Thauri rahimahullah, tumechukua huko mwanzo mwanzo wa kitabu cha Tanbihul Ghafilin, alikuwa akihabarishwa kuhusu habari za kaburi, anafanya siku 3, ukimwambia hakusikii, anakuwa na stress.